Wale ulionipa, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Maneno haya mawili yamemalizia mwisho wa paragrafu 2 kadiri ya mtiririko wa maandiko haya matakatifu ya somo la Injili. Na hii ni sala ya Bwana anayowaambia wanafunzi wake, lakini pia inatafsiriwa kama maneno ya wosia. Sasa maneno ya wosia tunafahamu ni maneno ya mwisho anayotoa mtu wakati aidha anaondoka anaacha shughuli fulani, au amemaliza hatua fulani ya wajibu ambao alikuwa anaufanya, ama amemaliza maisha yake hapa duniani, anapokaribia kufa anatoa maneno ya wosia. Na maneno ya wosia mara nyingi hatupendi kuyasikiliza. Wakati mtu anapotoa wosia, kinachokuwepo katika vichwa vya watu ni huzuni, kwa sababu ya emotion ambayo anatumia pengine katika kuongea, ama namna anavyowaambia na wanavyotafakari nini kinakuja baada ya hapo. Ndiyo huzuni hiyo tunaiona katika somo la kwanza, Paulo anapoaga Waefeso alioishi nao kwa miaka 3. Ameongea maneno mazito sana, lakini tunaonyeshwa mwishoni si watu walikwenda kumshukuru kwa maneno aliyoyasema na kuahidi kuyafanyia kazi, ila wanamkumbatia na kulia. Ninakumbuka na baadhi yenu mmesoma ile simulizi la kitabu kile cha Kiswahili cha wakati ule. Kwenye ile shairi, karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Ninakumbuka mimi ilinigusa na wengi ambao walisoma ile nani kwa mara ya kwanza. Kilichokuwa kinatugusa na kutuvutia katika lile shairi, wengi sio content, ni mtiririko wa lile simulizi lilivyokuwa na huzuni inayovutia. Yani ule mzee anatetemeka mwili, kavimba yote mapaja, ndio ambayo inabaki kichwani. Lakini kama mnataka mali mkapate shambani, ilikuwa ni kibwagizo, lakini kilikuwa hakina mvuto sana. Ila ile hali inayoelezewa na yule msanii, yule mwandishi, ya mahangaiko ya yule baba, ndio ambayo imebaki katika vichwa vyetu kwa muda mrefu na katika mioyo yetu, yale mahangaiko. Huo ulikuwa ni ujumbe wa maneno ya usia ndani mwake, lakini ulishiba sana katika mahusia ya wanadamu, vijana hasa wa Kitanzania, waishi kwa namna gani maisha yao hapa duniani. Paulo ujumbe wake umeshiba sana namna gani Wakristo wanapaswa kuishi kati ya Wakristo wenzao ama kati ya jamii, kwa jinsi wanavyokuwa na nguvu ya kuweza kujitegemea na kuishi kwa heshima katikati ya jamii. Na Bwana wetu Yesu Kristo ujumbe wake umeshiba sana, jinsi anavyohimiza mapendo na umoja. Lakini ndugu zangu, tuangalie leo tunaomfuata Kristo tumegawanyika na kutawanyika kwa mara ngapi? Vipande vipande vingi sana, sivyo? Vingi sana tumegawanyika. Sisi tunaomfuata Kristo, wakati fulani tunakosa katika kuonesha ile nguvu yetu ya umoja, hata kama tupo katika dhehebu moja. Wakati fulani tunashindwa kabisa kuonesha vizuri ile picha ambayo Kristo aliiomba kwa ajili yetu. Lakini inapofika hapa, tujipe moyo, tusikate tamaa kwamba tupo katika ulimwengu na desturi ya ulimwengu ni kufitinisha na kugawanyisha. Ndio asili ya mtawala wa ulimwengu huu. Kila mara kumbe tunapogundua kwamba tunagawanyika na kupishana, basi turudie katika asili yetu kukumbuka maneno haya ya Kristo, kwamba anayeendeleza mgawanyiko kati ya jamii ya Wakristo ndio mwana wa upotevu. Lakini sisi wote kama Kristo alivyowekwa wakfu kwa ajili yetu, sisi pia tumewekwa wakfu kwa masakramenti ili tuwe kweli mali ya Kristo, familia ya Mungu. Kumbe tukumbuke wosia huu wa Bwana kwa kujitahidi kuonesha umoja na mshikamano wetu katika vikundi vyetu kadha wa kadha, katika mahali tunapofanyia kazi, katika jamii tunayoishi, na kwa namna pekee tumewekewa Jumuiya ndogo ndogo katika kanisa hili la Afrika Mashariki na Kati. Mshikamano wetu ndio sura yetu ya kututambulisha sisi ni wakina nani mbele ya jamii ya wale ambao hawamwamini Kristo. Mwenyezi Mungu na atusaidie.